Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mkoani ambapo kuna dada ambaye alijifungua mtoto wake vizuri kabisa, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba mtoto huyo alifariki katika mazingira ya kutatanisha akiwa yuko safarini, na ikabidi ambebe hivyo hivyo bila kumwambia mtu yoyote, akambeba mwanae mgongoni mpaka walipofika katika safari ambayo walikuwa wanaenda, ambapo ni kwa ndugu yao huko. Lakini walipofika tu, kitu cha ajabu ni kwamba mtoto yule alibadilika, yani maiti ya huyo mtoto ikabadilika na kuwa jiwe, kitu ambacho kimekuwa ni moja kati ya story ambazo zimemake headline kupitiliza huko mitandaoni. Nataka nikuelezee kisa chote cha habari hii ambayo imetrend kweli kweli tokea tarehe 22 Aprili mwaka huu hapa 2023. Watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia na sisi pia ikabidi tuifuatilie kwa karibu ili tuweze kufahamu nini hasa kimepelekea hili swala limetokea tokea vipi. Sasa mkuu wa wilaya ya Musoma Tanzania Dr. Halfani Haule amesema kwamba taarifa ya uchunguzi iliyofanywa kuhusu sakata la mtoto kugeuka kuwa jiwe huko Musoma imethibitishwa bila shaka kuwa hakuna aliyezaa jiwe wala hakuna mtoto aliyegeuka jiwe, bali wamesema kwamba hakuna aliyezaa jiwe na hakuna mtoto aliyegeuka jiwe, bali Amina Abdallah aliyemwahidi kumzalia Hamisi mtoto wa kiume kisha kumzalia mtoto wa kike aliamua kuokota jiwe na kulipeleka kwa wakwe na kuzusha kuwa alizaa mapacha, lakini mtoto wa kiume angekuwa jiwe, huku akitaka lizikwe haraka kuondoa mikosi. DC Haule amesema kwamba Amina mkazi wa Katoro Chato alihamia kijiji cha Mwabuki Bariadi akiuza pombe za kienyeji, kuhudumia vinywaji baa na uhudumu wa gesti. Tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2023 alijifungua mtoto wake wa kike zahanati ya Mwabuki akiwa ni mtoto wake wa tatu aliozaa na wanaume tofauti. Kila mtoto alikuwa na baba yake. Mtoto huyu alizaa na Hamisi mwenye makazi yake Mugarajobo Buhare hapa Musoma, huko Musoma. Lakini pia vile vile Amina alimwahidi kumzalia mtoto wa kiume Hamisi, lakini kwa bahati mbaya alimzalia mtoto wa kike. Hamisi yupo Dar na alituma nauli ili watoto wapelekwe kwa bibi yao Buhere Musoma. Amina alianza safari mnamo Aprili 13 mwaka 2023, akapanda basi akiwa na jiwe alilolichukua kwenye mawe ya ujenzi wa nyumba ya mzee Mirembe wa Mwabuki alikokuwa anaishi. Alifika Musoma mnamo saa 3 usiku na kupokelewa na wenyeji wake na kuzusha kwamba mtoto wake pacha aitwaye Amiri amegeuka kuwa jiwe na kutaka azikwe usiku huo huo ili kuondoa mikosi. Kamati imejidhihirishia kuwa Amina alikuwa na makubaliano na Hamisi ya kumzalia mtoto wa kiume tangu mwanzo wa mahusiano yao, hivyo Hamisi akaendelea kulea mimba akitarajia mtoto wa kiume. Baada ya kujifungua mtoto wa kike, Amina aliendelea kumwaminisha Hamisi kuwa amejifungua pacha wa kiume na wa kike na wa kiume yani. Pia hali duni ya maisha ya Amina kuhudumia familia ya watoto watatu ilichangia kusema uongo huo. Hakuna mtoto aliyegeuka kuwa jiwe. Wananchi msiamini miujiza. Hizo ni habari ambazo zilitolewa na mkuu wa wilaya ya Musoma Dr. Halfani Haule kuhusiana na habari hizo. Sasa kitu ambacho kilifanya habari hii hapa ikatrend sana ni kwamba kuna vyombo vya habari vingi tu vilikuwa vimetangaza kuhusiana na hii issue, wakiwa wanadai kwamba Kuna mwanamke amejifungua mtoto, lakini baadaye wakati yuko safarini kwenda kwa wakwe zake, ni kwamba mtoto alifariki na akageuka jiwe, kitu ambacho kimefanya habari hii ikatrend kupitiliza. Nadhani utakuwa umekutana nayo. Si tumefuatilia hii habari kwa karibu zaidi ili tuweze kufahamu nini hasa kilichotokea, na kiukweli imezua taharuki kiasi kwamba hata katika makazi ya wakwe wa huyo binti ambaye anadai kwamba mwanaye amebadilika kuwa jiwe mara tu baada ya kufariki, ni kwamba watu walijaa kweli kweli.
Kwa macho ya mwanadamu unaona jiwe, lakini hili si jiwe, bali ni mwili wa mtoto mchanga ambao umebadilika kuwa jiwe.
Umeona, hiyo ni moja kati ya vyombo vya habari ambavyo vimezungumza na kuripoti habari hiyo, kitu ambacho kimezua mzozo na mjadala mzito kweli kweli mitandaoni. Na hata watu ambao ni wa karibu na huyu binti pia wamezungumza ya kwao kama kutoa ushahidi kwa kitu ambacho wamekishuhudia.
Nimeshakata gari ya kuja Lamadi. Kwa bahati mbaya mtoto akawa amefariki akiwa mgongoni.
Umeona, eh? So binti mwenyewe alikuwa mkavu kabisa, anaelezea swala hilo kwamba baada ya yeye kukata tiketi kwenda katika hiyo safari ambayo alikuwa anaenda kwa wakwe kwenda kuwatambulisha mtoto na vitu vingine kama hivyo, ni kwa bahati mbaya mtoto alifariki akiwa mgongoni, na walipofika na kuja kuangalia wakakuta mtoto amebadilika na kuwa jiwe.
Nimepakata. Basi nikaamua kuja naye hivyo hivyo, maana sikuwa na namna yoyote.
Umeona, anadai kwamba mtoto alifariki kwenye safari, akaamua aje naye hivyo hivyo, hakuwa na namna yoyote.
Nilipopokelewa na wifi yangu, tumekuja tumefika hayo maeneo ya hapo hivi,
Umeona, hapo ni wakati anaelezea, na kwa kipindi hicho anachoelezea kulikuwa na umati wa watu umejaa maeneo hayo wakiwa wamekuwa na taharuki au kushangazwa kwa kitu ambacho kimejitokeza baada ya uvumi wa habari za kwamba bidada huyo amezaa mtoto amefariki, alafu akabadilika kuwa jiwe.
si mbali sana na hapo nyumbani. Nikahisi uzito unakuwa chini, nikawa nimemwambia wifi yangu, wifi yangu, mbona mtoto uzito unarudi chini?
Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kuhusiana na huo mkasa.
Kama mwangalia akasemaje, amekakamaa tu. Tumefika hapa nyumbani, nikawa nimemshusha yule mtoto.
Haya sasa mambo hayo. Anadai kwamba tokea huko kwenye safari alikuwa yuko na wifi yake mpaka wamefika nyumbani kwa wakwe zake, na muda wote huo ni mtoto alikuwepo, alikuwa anaonekana kabisa kama mtoto, ila tu alikuwa amekakamaa kwa sababu alikuwa tayari ameshafariki. Sasa hapa ndipo anaelezea sasa jinsi ghafla tu mtoto akabadilika na kuwa jiwe.
Sasa nilivyomshusha yule mtoto akiwa anampokea, ndo ghafla akawa amenywea, akawa amempeleka chumbani kwa mama. Amefikisha chumbani kwa mama, mama anamfunua, ndo anakuta ni jiwe.
Hakika ni
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bwana. Imekuwa ni mada kiukweli nzito, lakini mwisho wa siku ni kwamba ndio hivyo, mkuu wa wilaya wamefanya uchunguzi na upelelezi wa hali ya juu kuhusiana na tukio hilo, maana ilikuwa ni tukio la kustaajabisha na ndio maana likatrend. Wamegundua ni haikuwa na ukweli wowote, bali tu ni vitu vya kutungwa na kuongezwa chumvi, na binti alitengeneza hiyo story kwa ajili ya vitu ambavyo jinsi mahusiano jinsi yalivyo kama nilivyokuelezea hapo awali. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.